Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko Vision Noor Academy katika maeneo ya Tiwi na hapa tuko na Mr. Salim.
Naam.
Naona leo ni siku ya michezo ama ni vipi labda?
Hii siku ya leo hatuwezi sema ni siku ya michezo cause Vision Noor tuko na mambo mengi tunafanya in the course of the term, at the end of the term. So tuko na sports day and tuko na fun day, tuko na environmental day, tuko na academic day and clinic day. So hii ya leo ni fun day. Tumeita wazazi, tumeita watoto waje wa have fun, wa share any ideas they are having, any games in common. Ndio maana tumekusanyika siku ya leo.
Labda shule yenu hii, labda waweza kuniambia imeanza mwaka gani?
Naam. Shule yetu si pevu vile, but tunaweza sema tunashukuru, maana saa hii ni mwaka mmoja na miezi kadhaa. Tuko mwezi wa 4 saa hii, kwa hiyo tuseme iko na mwaka mmoja na miezi 4. Tumeanza mwaka jana Januari, na alhamdulillah it is growing very fast kulingana na the performance tuko nazo, kulingana na venye tuna deal na wazazi na watoto, alhamdulillah tunaendelea vizuri, na inshallah huenda siku zinavyozidi ikawa shule nyingine kubwa sana. Kwa sasa hii tuko na from play group to grade 7. So we have the pre-primary, we have the upper primary, we have the middle primary and the junior school. Yeah.
Capacity ya hii shule waweza kutuambia inabeba watoto wangapi?
Okay, for the capacity, alhamdulillah, because we do everything huwa tunaomba Mungu. Tumeanza hii shule tukiwa na wanafunzi less than 100. As we speak now tuko na wanafunzi zaidi ya 250. Na we are still having enrollment from playgroup mpaka grade 7. Ukileta mtoto tunamuadmit. So far tuko around 250 plus. That is the enrollment of the school as per now.
Na kwa upande wa madarasa au class, mko na klasi ngapi kuanzia klasi ya ngapi mpaka ngapi?
Okay, for the number of classes, we are, as I said earlier, we are having 250 learners or 250 plus learners. So from playgroup mpaka grade 7, we are having one stream each. So for the minimum number of learners per class, ziko ranging between 25 to 30. So we are in one stream for each class.
Na kuona wewe ni mwalimu wa hapa na nafikiri una mwaka mmoja nao uko hapa, sio?
Si huu ndio mwaka wangu wa kwanza hapa, mimi kama mgeni.
Oh, sasa utatuambia nini kuhusu hii shule yenu hapa?
Okay, hapa ni Vision Noor Academy. Leo tumeandaa hii siku kwa ajili ya wanafunzi, especially kwa wanafunzi. Hii ni kukuza ama kujaribu kuinua vipaji vya wanafunzi kutoka level zote, kutoka wale wadogo kwenda juu mpaka grade 7. Pia tumehusisha wazazi kwa sababu pia wazazi, shule haiwezi endelea kama haina wazazi. Sasa tumewaalika wazazi pia waweze kushuhudia wanafunzi wao kile ambacho wanafanya shuleni, mbali na kusoma darasani, pia wakuje kuona kile ambacho wanafunzi wao pia wanaweza fanya nje ya darasa. Na pia walimu pia tumewahusisha ili kuonyesha wazazi kuwa kuna ile cooperation kati ya wanafunzi na walimu, na tukihusisha wazazi pia kuonyesha kwamba kuna 3 levels kwa shule, that is the teachers, the parents and the learners.
Sasa hii niko na Juma Saleh ambaye yeye ni mmoja katika wazazi wa watoto ambao wanasoma katika, yaani una watoto ngapi hapa?
Mi niko na watoto watatu, mmoja ako PP2, mmoja ako grade 2 na mwingine ako grade 6.
Hivyo nina imani kwa wewe una experience kuhusu maendeleo ya hapa. Labda waweza kutuelezea kwa nini watoto wako wameweza kusoma hapa wote watatu na wakawa wanaendelea hapa?
Kwa kweli shule iko na maendeleo mzuri, naona watoto wanasoma vizuri, masomo yao ni mzuri, na pia wako na ile ofa, ukiwa na watoto watatu mmoja anapata free education. So kwa hiyo ndo nikaweza kuleta watoto wangu wote watatu hapa, na for sure they are doing good.
Wewe waishi maeneo haya ya Tiwi ama?
Mi naishi hapa hapa Tiwi, huko chini hospitali KD, huko ndio mimi naishi.
Utawaambia nini wale wazazi ambao watoto wao bado wako majumbani hawajafika mashule au hawajapelekwa mashule?
Wale wazazi ambao hawajaweza kuleta watoto wao shule hapa, ningewaomba walete hapa kwa sababu shule iko affordable na wanafundisha mzuri, walimu wako na experience, wanakula chakula mzuri na kila kitu chao ni mzuri kabisa, mpaka usafiri, kila kitu cha uhakika.
Maamiliano Ya wazazi na walimu waionaje?
Kwa kweli uhusiano wa wazazi na walimu ni mzuri. Mara kwa mara wazazi wanaruhusiwa kuja shule kuongea na walimu, na hata kukiwa na matatizo walimu wanafikia wazazi, wanaipigia simu, wanaongea nao kwa mtandao kila mahali. Na walimu kwa kweli hapa wako na ushirikiano mzuri na wazazi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.